Igo twachire aiga noroche omwana MAUREEN nere otoretire aa. Aya onsi igo kwayabangete korwa obotongi bwao. Tata omonene igo tokogosaba, otorae, otworokereri, tokore buna ogwancha kwao. Ebi bionsi togokora, ntokora goetera ase chinguru chiaito, lakini tokore goetera ase chinguru chiao. Okwo nakwo ogosaba gwaito, igo twasabire goetera ase erieta ria omwana Yeso Kristo omotoori.
Utajiunga nasi katika safari ya imani. Hakika safari hii si rahisi, tutapita milima na mabonde, ndugu, japo tujikwae, tuchumilieni wokovu tajiri na tusubiri. Hakika safari hii si rahisi, tutapita milima na mabonde, ndugu, japo tujikwae, tuchumilieni wokovu tajiri na tusubiri.
Eti
Hakika safari hii si rahisi, tutapita milima na mabonde, ndugu, japo tujikwae, tuchumilieni wokovu tajiri na tusubiri. Hakika safari hii si rahisi, tutapita milima na mabonde, ndugu, japo tujikwae, tuchumilieni wokovu tajiri na tusubiri. Hakika safari hii si rahisi, tutapita milima na mabonde, ndugu, japo tujikwae, tuchumilieni wokovu tajiri na tusubiri.
Tunasemaje jamani?
Bwana MC, na nachukua nafasi hii kusalimia Wakristo nyote. Amjambo. Mbuya more.
Mbuya mono.
Nkorera iga, fanya hivi ndio tusu. Asante. Mi naitwa Samson Vegi Getanke. Hapa niko nyumbani na Madam Joyce ni jirani yangu, mimi ndio niko next. Tumepakana na yeye na vile alianza kuishi hapa tumeishi pamoja. Naona tunaishi kwa amani, tunapendana na niliona vile leo ako na sherehe ya mtoto, wacha nikuje na mimi nijiunge na nyinyi. Bogiakumu, nilitoka Bogiakumu mwaka huu nikaenda huko Nyakeyo karibu na Etago huko njia ya Nyamarambe, mambo ya transfer. So huku ndio nafanya kazi, mimi ni principal wa huko, lakini nyumbani ni nyumbani. Wakati mambo inatendeka nyumbani lazima nikue, ndio sababu niko hapa najiunga na nyinyi. Na huyu mtoto tunamuombea mema, amefanya jambo nzuri kufanya wedding. Unajua wedding ni ngumu kwa watu wengine, hata mimi niliplan lakini sikuweza. Kwa sababu no, wedding ni rahisi. Nilikuwa naogopa gharama, lakini saa hii nikifanya ile ya wazee naona itakuwa vizuri. Wacha nichukue nafasi hii niambie Madam Joyce, umefanya vizuri kutualika hii sherehe, na tunaomba Mungu awe na hii familia vile hii pre-wedding najua itakuwa very successful today, na tena wakati wa really wedding tutakuja tufurahie, mtoto aende kwake, lakini tunamuombea mema. Tunajua mambo ya marriage si ati ni maisha mazuri throughout. Kuna kukwaruzana kidogo, kuna kugombana, lakini naona Mwalimu Douglas alisema, aliomba hapa tena akatuhubiri kidogo, akasema wacha tukue na upendano, tukue na mambo ya kusameana, ndio maisha iendelee. Hata sisi kwetu lazima Tuna mambo madogo madogo yenye natusumbua, lakini wakati tumeomba Mungu, wakati tumesameana tena, tunaendelea. Gose bono ng'aki momanyete inwe marriage tebwati amang'ana, lakini ekero twanyorire mwana muno oyo omuya igo otoarikire etokomosabera. Naende ngosaba muna twacha iga tomoe amagoro. Unajua wageni ndio hawajapata hiyo, lakini tunamsindikiza kidogo ndio sherehe ikue nzuri. Nainde tigang'akire na ekanisa mbuya nainu asoko wesese emeroberi ekoba iga me mwakorire a big role. Naende genderera kosabera abanto baito, kuhubiri kwa watu wetu, erinde amang'ana abe buya. Nonye ense yaito mwatusabera chinse chinde echikonya korwana chisegi, lakini intwe Kenya ntobwate omorembe. Mbura moigwete ense nere ekorokwa Iran ekorwana na ense ya America ere super power, na ense ende ekorokwa Israel. Israel neri ense eri ey'omwando yachoretwe na Nyasaye ekabekwa kando erinde eche kuhubiri kwa dunia mzima. Bono rende ase taiyo omorembe ore neba ng'a Nyasaye ogochorire buna omokristo, naende nabo okonyora kobwata amatemo make make, lakini rende ayio tokomotigera Omonene, naende tokong'a ase amasabo ase Omonene naria aranyare gotobwera. Igo ngosabera abana baito bare chisukuru, tema kobeke omokia, tia bidii wale wako shule ya msingi, shule ya upili ya sekondari, colleges and universities. Maisha inakuwa vizuri wakati umefaulu kwa masomo. Hata sisi kama hatungesoma, unajua hatungeweza kusukuma maisha vile tunasukuma.
Jamani, hebu shikilia kidogo, shikilia kidogo. Unajua, mwache huzuni, mwache aibu, hii tabia yenu mtaacha lini? Hebu simama. Hapo padi. Right, tunakaribisha dada Joyce. Ehe, hebu tu. Pili, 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 pili. Yeah. Eti.
Wamama, saidia Mama Joyce kukuja mbele.
Pili. Twende hapo, twende hapo. Eti. Yeah, turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo. Yeah. Eh, eh. Eh, eh. Eh, eh. Alright. Yeah, nini, nini, nini? Fundi wa mtambo nini? Twende. Haya, haya, haya. Tusonge hivi, songe hivi. Chini, chini. Chini. Igwe. Eti. Eti nini? Twende hapo, twende hapo. Yeah. Eti nini? Jua. Twende. Eti nini? Haya. Haya, haya, asante sana. Asante sana. Hey. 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 Eti.
Eti. Three. Hey. Hey. Three. Eti. Kalunga. Three. Hey. Three. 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 Yeah. Three. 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 Yeah. Eti nini? Ra. Shule mtamushi.
Nawasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Ni furaha kubwa siku ya leo kwa sababu ya yale Mungu ametenda kwa maisha yetu sisi wote na kwa hii familia in particular. Ni furaha kubwa na ni heshima kubwa kwa mtoto wangu ama wetu ambaye ni Maureen. Ameona ni vema anipandishe cheo ama atupandishe cheo sisi kama wazazi wake. Kwa siku ya leo tumejiunga hapa ili kusherehekea ceremony yake ya pre-wedding, na baadaye tutakuwa na wedding ambayo itakuwa Nairobi tarehe 5 mwezi wa 4. Na pasipo nyinyi hii sherehe ingefanikiwa. Kwanza naanza na kushukuru kanisa ya Kerina Township. Ni hao walionelea vyema kuwa tukue na sherehe kama hii siku ya leo. Mimi peke yangu hata singekuwa na hiyo mafikira ya kuweza kufikiria kuwa jambo kama hili lingetendeka. Shukurani sana kwenu, na pasipo na familia, pasipo na marafiki, pasipo hata na majirani, hii sherehe ingewezekana leo. Ningeweza kuweka hizi tenti hapa na sikuwe hazina meaning yeyote, lakini kwa sababu ya kufika kwenu leo, siku ya leo, mumefanya hii sherehe ikaweza kuwa ya kufanikiwa. Na wakaribisha mjisikie nyumbani. Kuna kunywa, kuna kukula na hata kulala ikiwa utashindwa kufika nyumbani. Jisikie ukiwa nyumbani. Baba ya mtoto hayuko, hajafika. Tuna expect yeye kwa sababu ya kikazi hajafika. Tuna expect aingie muda yeyote, na atakapoingia labda atapata nafasi pia ili muweze kumtambua. Otherwise, karibu sana, nimefurahia na tuendelee kuwa pamoja, na Mungu awabariki kwa hiyo, kwa kujitolea, kwa kuwa hapa na kwa yale yote ambayo yataendelea kutendeka. Asanti.
Three. Right.
Joluo.
Kanungo, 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 kanungo eteko.
Oganda Joluo.
Kanungo eteko.
Oganda Joluo un kanye?
Eteko. Kanungo. Kalamo, mana mi ono mera. Ani wala la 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 mama eh. Ani wala la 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 toma.
Hey. Ai, ai.
Na kamwala le kudia.
Hey. Hey. Aya, shikilia kifundo mdogo, shikilia, shikilia, shikilia. Hey, three. Hey.
Eh, twende. Hebu twende. Eti. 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 Eh. Twende. Eh, twende. Changamka, changamka. Kuja, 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 kuja. Eh, laini, laini, laini. Kuja, kuja. Kuja. Haya. Ah, twende pale, twende pale. Twende pale. Hapo hapo. Haya.
Nipa hii nafasi ili niweze kuintroduce the family.
Yes.
Maureen, leo ni siku yako ambaye hata mimi ninafurahia kwanza. Sijawahi kuwa na furaha kama leo. Na kama baba yako, ango yako, wewe ni mtoto ambaye umetuonyesha mambo mazuri sana, na hawa wengine najua watafuata hiyo mkondo. Natarajia hawa wengine ni mdogo kwa size, lakini ni mkubwa pia kwa familia. So ni mtoto ambaye tunamheshimu sana. Amefanya mabidii katika masomo, amemaliza masomo na kwa saizi anafanya kazi. Tunafurahia na wengine wamefuata hiyo mkondo. Kwa majina mimi naitwa Robert Omboko. Mimi ni kijana ambaye ninafuata Joyce. Joyce ni dada yangu na mi wanafanya kazi huko Nakuru. Sasa ninataka kuleta familia kwa njia special. Tuko na wamama hapa ambao nitatumia lugha ya Kikisii kidogo. Sijui kama wenye wa, lakini nitamix at least ndio muweze kujua. Hapa nginambale iga tokoroka grandmother nyanya na abang'ina barure chinse mawao within Gusii na more special mong'ina nare iga igo orure Kitale ambaye ni mama yangu, ni mama ya Joyce, ni nyanya wa Maureen. Sasa ninataka hawa mama sijui watakuja tu mbele. Ayo kora, mama kora atigarae abande baracha. Nande nataka babekerwa gotera bono mama gocha nakwo. Babekerwa gotera korio nakubo inse inse gose okwa. Inu mumaete gotera konde noko. We MC.
Ningonyoma, ningonyoma, ningonyoma. Ningareta, ningareta, ningareta. Ningareta, ningareta, ningareta. Ayasa igotoratenga. Etwensi toramieria. Etoite buno nsusu. Etoite buno nsusu. Aye tata koratenga. Koratengera. Omong'ina koratenga. Omonyanyangiarore.
Rai, shikilia fundi wa mtambo. Shukrani.
Ribaga eri, naende igo nde na omogoko, ase eng'encho ya okoika enka eye iga ya omwana Joyce, omwana Maureen atorentire. Bono nkoiraneria omwana oyo ng'a mbuya mono ase eng'encho ya amasikani aye amange akorire korwa achagete esukuru, mpaka okorire naende oikeire iga, atagete kogenda mwaye ase enchera ya amasikani. Bono tokomoganeria amaya, ekero akogenda, Nyasaye abe nere amosesenie, akae enka yaye buya. Inche ase erieta riane nkorokwa Ruth Kemunto, igo nde esoso yaye, omwabo, eh.
Ushers, ushers.
Mbuya mono ase ogotoa ribaga eri, twaigure buya, toigwete ng'a chimbaba twanyora torairuruka ake iga, omwana oito Maureen, o Joyce, omochokoro, baba gwakorire egento ekiya, amasikani amanene, naende amasikani aya iga gwakorire korwa bono iga, naende agenderere mpaka kare, mpaka obogotu bwago. Ekero okogenda nyomba mwago, omanyete omogaka oo okomosika, Moe amasikani aria ogochi koegwa nonye korwa ekanisa. Mbuya mono sana gwatoretire igaa, mbuya mono sana na omwana Joyce ase egasi mwakorire engiya, ya okorera abana, kobaira ekanisa, na koborokia ekanisa bono bakorire amang'ana amaya. Ase amarieta ane nkorokwa Teresa Bisieri, na oyo omwabo mama omwabo Joyce, mama omwabo Joyce.
Welcome. Naende karibu naende iwika.
Nairaneire mbuya mono, nagokire omwana one MAUREEN, naigure buya, abana aba iga, Nyasaye otoete ebi na ebiegwa korwa ase Nyasaye. Naende ekero twabegete ase okoboko, naende tokababeka ase Nyasaye, togatebia Omonene atorendere. Naende ekero omwana oyo MAUREEN, Nyasaye twamotebeti ng'a renda naende gwakorire amaya, gwakorire ogwancha kwa Nyasaye. Bono nkogenda ore mwago, nabo Nyasaye atebete ng'a omwana omoiseke, natige ise na ng'ina, na omomura atige ise na ng'ina, babe amo, barosie nabarabwo egesaku kiabo. Bono omwana one ekero okoenda korosia egesaku kiago, obe buna omwana omosubati, igo bono gwasukire estage. Bono onye konya kore omorwani, bono ogochi koba omong'ina bwa ekanisa. Bono okore amasikani, osike omogaka oo, osike eamate yago, eri more amo nero, nonye na ekero bagokorora bancha ng'a eeh, oyo na omwana twareterwa. Nonye intwe ekero togocha gokwania bagoteba ng'a eh, abang'ina abwo tata mbatoete omwana, gose abamura abwo na abamwabo, gose abaisemoka abwo na abamwabo, abwo na abanto ba amasikani gekogera omwana obo iga atosigete. Bono inche baba nakoiraneiri mbuya mono, ekero okogenda, ogende na Nyasaye naende akorende, onyore ogoseseniwa buna gwatosikire iga korwa obwana mpaka gwaikire iga, agoseseni. Inche amarieta ane igo nkorokwa Kataina Kerubo, na oyo omwabo Janes, nabwo one iga ere gochia Nyabinyinyi, Magenche, Magenche narwa, goetera omwana one MAUREEN, mbuya mono baba.
Mbuya mono, mbuya mono ase eng'encho ya ribaga eri iga mwatoire. Inche igo nkobakwania ase emagoroba eye ya bono bwairire buya? Omwana one MAUREEN, MAUREEN ondo manyete ng'a tomanyeti, tomanyeti kwandeta baba kwandetire komanyete lakini tomanyeti. Inche nkorokwa Priscilla Moraa, oyo omwabo Janet inde, bono egekare gochia Bomachoge Mokua. Bono egento baba yane ndagotebie, na amasikani, amasikani naro abwete kende gionsi ekero ore na amasikani. Nkogenda ore enka yago, eywo enyia bono, otanya kogenda ororo rinde lakini ngochi kogenda ore ororo. Egento okorenda, na okoigwana na onye nyoko biara okare oo na iso biara ore oo. Na abana bamwabo omosacha oywo, bonsi efamiri yabo nabo okonyerenda okonyekwanera buya. Onye ore iga nomanyete ense eye ya bono iga ere embe sana, nabo oranyore abanto bare ekegori kiago, basoire ase ore komanya ng'aki omoiseke oria ochete iga iga ng'aki, baigwete buya na gasoa ase agaya, ng'aki togokora tomobichori korwa oo. Achake gokoa amang'ana, aywo ataiyo. Naende nabo orarusie amang'ana ase mama omino, gose tata omino gose abana bamino, koira isiko, yaya. Aywo naro agotagora enka, gose ogotagora omonto ochire koo bwoye, ochire korosia enka yaye. Otware amasikani buna gwatwarire amasikani gwatorangeiri ekero totanya gocha iga iga buna inche, nachichire iga ase eng'encho ya amasikani, baba otware amasikani ogende buya bwogo. Nyasaye ekero orabe kore omoronge buya iga ogokwana amang'ana amaya nonya na ekanisa, tari ogochi gotiga bono nari ogochi kogenda kabisa, oegwe nonya na ekeranya ekanisa ase okogenda, egoaka ekeranya obase koba otake kobakorera emeremo. Bono, inche nagotebirie nogende buya, eh, inche gokonyora nkoraika ande abwo omochie oywo rogoro, Nairobi, kwantambua kwamotebia ng'aki omong'ina oyo nakoroche asegete, ng'aki, kwambwata okoboko iga. Ekero orambwate okoboko ngocha goteba buna aye omwana oyo noria obe omwana ominto, nkoigwa buya naende nyigwe buna kende bono nkeiyo, eeh baba, mbuya mono.
Ya kwanza na keep your secret. Mambo ya kwenu na familia ikuwe ya kwenu huko, waja kuropoka kwa wengine huko nje, kwa sababu hiyo ndio inaleta kubomoa kwa boma. So na wakati wowote unapowapata wao hawawezi kukujua, kwa sababu next unaweza kuwa umebadilika ama hairstyle umeweka tofauti. Make sure Unawasalimia na unawaona. Sasa kuna mama ambaye anakuja ambaye ni special kwa Maureen, na namkaribisha naye aweze kusema machache.
Wekea mongina ngine. Wekea mongina.
Mongina,
Ekyonkekyo, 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 enyangi narora. Ekyonkekyo, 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 enyangi narora. Ning'onyoma, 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 nomomura narora. Ning'onyoma, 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 omuramanyara. Ningareta, ningareta, ningareta. Sensense. Ayetata koratenga. Sensense.
Kubwa, hata kuzungumza nashindwa. Ya kwanza inasema ni shukurani kubwa kwa kanisa. Watu ya kanisa wanajua Mungu. Hii ndio mipango inatakiwa mufanye. Nina furaha sana kwa maana mnafanya hii harusi ndio inapanda hivi. Nakuja kwa mtoto yangu mjukuu Maureen, baba yangu. Ujue hii katoto nakalea siku ile mama yake anaendelea na masomo. Namwambia maid kinakataa, kinapea watoto matawa, mtoto analala, lete nilee. Nkalea. Na sasa anawekwa shule, anaendelea na masomo yake, anamaliza. Sasa unatuonyesha furaha kubwa. Na mimi iko na imani, hakuna kitu tena kinaenda kukupindua au kinaenda kukushinda. Kwa maana Mungu iko mbele yako na Mungu unatangulia, Mungu akutangulie na wewe utoke nyuma. Heshima ndio kitu ya maana. Sasa ujue hata Biblia inasema mtoto msichana ataacha wazazi yake na kijana aache wazazi yake, wafuatane wakuwe mwili mmoja. Sasa ndio hiyo ndio kwa maana Biblia inafanya hivi, inasema hivi. Sasa Mungu atakuongoza na mimi iko na imani utaendelea vizuri. Kwa maana hata naenda kanisa yake, huyu ni anawekwa hata turasara ya kanisa kwa yuti. Sasa utaenda kukua ya kanisa ya wamama au turasara ya kanisa, na wewe ndio utafundisha wengine. Mimi mtoto yangu naona furaha sana, na Mungu nakuombea vizuri, utaendelea vizuri. Ni hayo tu, Mungu akubariki.
Umesikia tofauti ya Kisii na Kitale? Huyu mama anajua Kiswahili. Haya, hapana, lakini hiyo ina sasa kuna mandugu za Maureen, hebu na dada zake. Hebu kujeni haraka. Nyinyi ni watu wa fast. Kwa sababu ya mvua unajua tunataka mkuwe very fast. Mungekuwa mmekuja, mungekuwa mmefika. Weke.
Then three. Then three. Haya, angalia ndio hii. Ah, shukrani, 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 shukrani.
Good evening. Bwana Johnson Mohamed.
Harusi kubwa sana.
Kekyo, enyangi narora. Ingonyoma, ingonyoma, ingonyoma.
Right. Ah, asante sana, asante sana. Shikilia fundi wa mtambo. MAUREEN.
Kerina Township. MAUREEN has been occasionally joining us na mama, na ndio sababu tuko hapa kama kanisa. Kwanza wacha niambie MAUREEN, congratulations. Mama Joyce, congratulations. You have been given a new title. Ponga point zimeenda wapi? Juu. Si alikuwa anaitwa Joyce, sasa atakuwa anaitwa Cholera. Sio imekuja tena? Hiyo ni ponga point mingi sana. Na imekuja in a very special way. Kuna zingine zinakuja kupitia kwa dirisha. Unaamuka asubuhi, mtoto hayuko, unaanza kubandikwa cholera. Sasa hujui cholera hii, you live suspiciously kwamba really mimi ni cholera. Lakini this one is official, isn't it? Nataka kuchukua fursa hii kwa niaba ya kanisa nimpongeze msichana. Nimeona wengine wakimeza mate karibu karibu hapo. Meaning there will be so many other occasions kama hii siko njiani. Ningesikia watu wakisema amen. Ni kwamba mnaogopa hii sherehe kama hizi. Nimeona wasichana hapa wamekaribia MAUREEN kwamba waone kwamba kama pia watafuata njia hiyo. Kwa hivyo sasa tunataka kujua kanisa ya Kerina Township, na kabla sijafanya hiyo introduction itafanywa, it will be ushered in by the church choir. Church choir mko wapi? Simukuje hapa. That is how we have started now. I'm now introducing the choir.
Yes. Kwaya. Ketnegi magi nyono kakibiro.
Sponsor ako hapa. So tunaanza na choir. Tuko.
Kanyaga mkikuja. Kanyaga tu.
Tumepita kwenye majaribu yaliyo mengi, Bwana amekuwa nasi kwenye
Asante sana. Jukwani tunao wana Kerina. Nchache.
Siku hii ya leo, shangwe nderemo. Siku hii ya leo, shangwe nderemo. Siku hii ya leo, shangwe furaha nderemo. Siku hii ya leo, shangwe nderemo. Siku hii ya leo, shangwe nderemo. Siku hii ya leo, furaha twafurahia sote, twamshukuru Mungu, awalinde awatunze maisha yenu yote. Twafurahia sote, twamshukuru Mungu, awalinde awatunze maisha yenu yote.
Bwana harusi nawe bi harusi, leo hii mwaunganishwa. Ninyi sasa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Bwana harusi nawe bi harusi, leo hii mwaunganishwa. Ninyi sasa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Shangwe, furaha, nderemo, siku hii ya leo. Shangwe, nderemo, siku hii ya leo. Shangwe, nderemo, siku hii ya leo. Twafurahia sote, twamshukuru Mungu, awalinde, awatunze. Alipenda kanisa, hata akamtoa mwanawe akatufia. Shangwe, furaha, nderemo, siku hii ya leo.
Shangwe. Shangwe.
Shangwe, furaha, nderemo, siku hii ya leo.
Ndio huyo hapa, ndio huyo hapa. Pelekeni yeye huko chini, pelekeni yeye.
Shangwe, nderemo, siku hii ya leo.
Pelekeni yeye huko. Aha.
Shangwe, furaha, nderemo, siku hii ya leo.
Eh? Yaani hata sisters nyinyi pia mmekaa tu mnaangalia tu hivi.
Shangwe, nderemo, siku hii ya leo.
Ai. Shangwe, shangwe.
Shangwe, nderemo, siku hii ya leo.
Shangwe.
Twafurahia sote, twamshukuru Mungu, awalinde, awatunze maisha yenu yote.
Eti nini? Aha.
Twafurahia sote, twamshukuru Mungu, awalinde, awatunze maisha yenu yote. Twafurahia sote, twamshukuru Mungu, awalinde, awatunze maisha yenu yote. Twafurahia sote, twamshukuru Mungu, awalinde, awatunze maisha yenu yote. Shangwe, furaha, nderemo, siku hii ya leo.
Shangwe. Shangwe. Hallelujah.
Of Garina Township, mkuje hapa. That is a privilege. If you don't make use of this privilege, hautaipata tena. Are you not very sure kwamba you are a youth? Ni wachache hivi? Hakuna. I wanted to introduce the youth.
Mimi sio youth, lakini mimi ni sponsor wa youth. So wakisimama huwa nasimama.
Unajua kuwa youth, ile graph ya kukua inaenda hivi. Unafika climax, unaanza kuteremka. Sisi tumeteremka mpaka tumefika level ya youth tena. Where you are the leader of the youth in the station. Sasa take over.
Na wasalimu nyote, hamjambo? Hamjambo? Mna furaha kweli? Aya, asanti. Jina langu ni Gesare Lydia na nimefurahi kuwaona hapa. Thank you, Maureen, for the good step. Tunakuombea, we are together na sisi tuko nyuma yako. Mungu ambariki. Mungu ambariki wanapoanza safari, awalinde na zaidi ya yote awape amani na upendo. Mbarikiwe.
God is good and all the time. Kwa majina naitwa Catherine Kabasa, mimi ni church member wa township.
Huyo hawezi zungumza.
Happy Sabbath.
You could have introduced your guest.
Honestly so.
Sorry.
So mniruhusu ni mkaribishe na nimlete mgeni wetu mheshimiwa wa leo, dada yetu MAUREEN Ayoti. Simpigie makofi. Iriria tabuya.
Kuwa na upendo na nawakaribisha kwa harusi yangu, itakuwa huko Utawala Satellite huko Nairobi tarehe 5 huu mwezi unakuja. Karibu sana na asante sana kwa kuwa hapa.
Nyote msikose. Egari ng'ai erigerereti? Ng'ai egochi? Kabatoika, shauri yako.
Mnasemaje kwa youth? Wale wanaogopa mvua, mvua itakwisha wiki hii. Nimezungumza kama minister wa mazingira. Sasa next week hiyo ya harusi hakutakuwa na mvua. Thank you very much.
Madamu umesema aje hii harusi itapatikana Utawala. Utawala ndio nakaa.
Ushers, ushers tusaidie tafadhali.
Sasa nataka kuleta watoto. Watoto tuko kwa TV, kuja muonekane kwa TV. Tukianza na wewe. Najua nitatoka hapa niende sasa mwingine. Watoto. Hao watoto wengine ni choir members. Pastor mdogo, kwa niaba ya watoto.
God is good all the time. First of all, I would like to thank MAUREEN for the good step you have stepped. May God bless you and peace and love be in your family forever. For those who came, thank you and may God bless you.
Haya watoto tuende tukae. Najua watoto kama tungesema kuja, kuja, kuja tukule mungekimbia. Lakini kwa sababu hamjakula. Kuna mama alizungumza Kiswahili hapa. Mlisikia ile Kiswahili kweli? Ilikuwa hii Kiswahili ya wala bin wala, Kiswahili sanifu.
Kwa upendo wake. Ninashukuru sana kwa sababu ya isere ya mtoto wetu MAUREEN. Mbuya mono ase eng'encho Nyasaye oito are Nyasaye bwogokumia, naende rituko eri iga ni Mungu alipanga ati siku kama hii tutaweza kukutana hapa kwa Mama Joyce. Nashukuru Mungu sana. Hawa wamama ndio tunashirikiana nao katika kanisa letu la Township, Kerina Township. Sasa hata hao wako na furaha, ndio sababu kila mmoja akipewa nafasi kuongea ataonyesha furaha yake, lakini kwa sababu ya masaa sasa waliona niongee kwa niaba yao. Hata mimi niko na furaha sana kwa MAUREEN na mama yake na watoto wote wa familia, hata wageni wetu wote. Mungu awasaidie na ni asante kwa sababu mmejinyima na mmefika hapa kwa sababu ya hii sherehe. Majina ni Elizabeth Mora, mimi ni Mkisii, ni mama wa Omorisia, Morisia wa Township. Mimi ndio ninamsaidia hata huko nyumbani, tuko tuna yeye hivyo. Asante.
Ono rende nkige kuoroka na abang'ina mware. That is.
Kwa majina naitwa Deacon Sabun Sangara.
Wageni wa MAUREEN, jambo. Tusalimiane tuone kama tuko mko na furaha. Thank you, thank you. Na tunashukuru kwa sababu ya kufika kwa hii sherehe na tufurahi kabisa, kuna muro tutakula alafu tuanze kuimba. Sitakuwa hivyo? Kwa majina naitwa Kefa Getubo. Ni mmoja wa washiriki wa kanisa la Kerina Township. Asante.
God is good. Fanya namna hii, God is good. If you are happy and you know, say hello.
If you are happy and you know, say hello. Kwa majina naitwa Douglas Manduku, mmoja wa wazee katika kanisa.
Na wasalimu hamjambo. Ni Evans Kengere, mmoja wa wazee wa kanisa wa Kirina Township.
Na mimi ni Gideon Rumumba, mzee wa
Amjambo wageni wa Maureen, amjambo. Na mimi kwa majina mimi naitwa Daniel Onserio. Mimi ndio elder ya Maureen hapa Kirina Township. Asante.
Asante wazee.
Thank you, Chairman. You will hold on. Thank you and thank you for everything that you do to us. Time has come when part of this ceremony will be eating. All we pray is that you guide this process and the food we eat, let it be of good health for strength in our bodies, and also prepare spiritually to even listen to your voice. In Jesus' name we pray.
Tore igoro. Mbuya mono ase obuya bwao gwatoraire korwa mambia goika chinsa echi iga. Mbuya mono tata, gwatoikire chinsa echi twarire endagera. Omonene omwana Maureen, mbuya mono ase okomobeka enchera eye kwamobegete, na enchera eria gwatongete ense ogateba ebwatigu. Omwana Maureen onyebwatire. Tata omonene, igo togosaba amaseseni ao gocha ase omwana oyo. Morende chingaki chionsi buna aye bweka omonyene orarore. Bono noroche twarire endagera, ntotagete komoa ebiegwa ebiogoaka ng'a mbuya mono akorire enyangi abande totarakora. Tata Nyasaye, toa omoyo omuya tokore enyangi buna eye oyominto akorire. Bono nkorwa tore ebiegwa biaito, kera oyomo omokune ase ebirengererio biaye, ase enkoro yaye, buna aratake. Tata omonene arue buna okwancha kwao. Ebi bionsi igo tokobeka ase ore, naende ntomanyete tata omonene, mbikorekane buna ogwancha kwao. Okwo nakwo ogosaba gwaito, twasabire goetera ase erieta ria omwana Yeso Kristo omotoori.
Abanchu b'Omonene totegererane engo. Tomotogie Omonguru oito Yeso Kristo, emiaka na emiaka yonsi, amina. Inche nigo nabeire na omogoko omonene. Ritang'ani, amarieta ane igo nkorokwa Kasimiri Ayoti. Enka yane iga ere ase esublocation ekorokwa Bonyando, aria ang'e na enyomba ya amache ekero mokoenda gochia town, inche igo nde ang'e na ebara aria. Igo omwana moka momura one Joyce, amo na momura one, igo bamagamagete bagateba ng'a ntokobera amo nabarabwo iga aria, tiga bache gocha iga iga nabarabwo bamenyere aa. Igo naintwe tokarora ng'a mbuya, ekero omwana asugete ake nabo amasikani akogenderera koba oo. Igo nairaneri ng'a mbuya mono, omochokoro oyo one, koroka ngomori. Omochokoro oyo one na moisa korigereria nabo tobwekaine ekieni. Naende igo morogete erieta ria mama ominto oria ong'iborete, Sarange, Maureen Sarange. Igo amarieta aye Maureen Sarange Ayoti, Ayoti ntata omwabo, na Ayoti oria nere nainche tata. Tata iga are korokwa Ayoti, nainche nkanyora omwana one omomura omonene, nkamoroka erieta erio, nainche Nkasimiri Ayoti.
Igo nairaneri mbuya mono gaki ase abageni baminto, mwachire iga iga, mworokirie eshere engiya, mwachire gotosira, egere omochokoro one, omoroberi oye buna omorandia atosabera, buna Nyasaye atochigete ng'a goika tobwatane goika otige iso na nyoko erinde mobwatane na omonto onde omwao, mobe egento ekemo, nainwe morosie enka. Inche nigo nkomosabera ng'a amanene amaya, namosabeire amaseseni amaya, aria ase akogenda, Nyasaye amorende, amorende chingaki chionsi, naende amosemerie Omonene botambe. Ande onsi aya arabe ogokora, Nyasaye amoe chinguru echio, erinde anyasesenie anyare koba buya. Igo nde na omogoko omonene, naende abakwani na abange bare iga iga, tingocha kona koira mang'ana mataambe, inche naakire ng'a mbuya mono, naende Nyasaye nabwate omoroberi oye, inche namaete gose moche gocha iga moikaranse iga ase omochokoro oyo one iga, rero gose iga ere egasi gokora amang'ana ekabira eywo. Lakini ase eng'encho ya omoroberi o Nyasaye, Nyasaye keria abangire, nkeri kobangoka. Mbuya mono, mbuya mono. Na oyo na omong'ina one, nere tiga akwane.
Ushers, tusaidie, tusaidiane hapo, azunguke hivi, mpeleke pale consult. Mchukue chukua huo mabe, azunguke pale. Muongeleshe ile lugha ya kisasa.
Nabakwanire mbuya more mwensi, inche gaki inde na omogoko, Nyasaye ansesenirie iga, nanyorire abachokoro, mpaka naikereire oyo nere omochokoro omonene, ochire kworokia obuya bwa Nyasaye, ore omoiseke. Abande abange, na ebigora bagokora. Igo naakire ng'a mbuya mono, naende nkomosabera amaya, agenderere na abande barorere, nabarobwo banyare gokora bo. Igo naakire mbuya mono, timbwati amange, nkorokwa Mary Gesare, oyo nere omochokoro one omonene, mbuya mono.
Hiki ni kipindi cha
Ah.
Wanataka kufungua sahani.
Nataka tufungue.
Wanataka kufungua sahani. Sasa wamefungua sahani na bahasha na pesa ya Kenya.
Yes.
Mnasemaje kwa hawa?
Amen. Basi tunataka wakati tunatoa DJ anafanya kitu, alafu tunaleta pesa. Tunaleta, tunalete, tunalete. Ama namna gani? Yeah.
So thank you very much kwa hiyo familia. Sasa hiki kipindi kikiwa namna hii Maureen, tunataka ku bless from both sides.
Yes. Yes.
From the paternal side wamemaliza.
From the maternal.
Wamefungua sahani. Sasa kwa matano kwa kina Mama Joyce.
Mama.
Sasa wale grandmothers niliona hapa.
Fundi, fundi wa mtambo.
Pia njoo Mfanye ndio ni I'm releasing you.
Fundi wa mtambo. Yes.
Please.
Fundi wa mtambo wawekee kitu wanapo.
Hapana, hapana hiyo. Weka ile ingine tulisema ile.
Ile ingine ile. Ile ingine.
DJ wacha mchanganyiko.
Analeta machanganyiko. Weka ile. Weka ile. Twende kazi.
Maokoro. Ba Maureen njumwezi muna mwale.
Haya.
Na ino bono mwigore.
Songa songa hivi. Songa hivi baba. Songa hivi, songa hivi. Beba kiti chako. Haya. Sauti. Kuna utabu. Nipe sauti. Hapo. Ai. Kuja hivi, kuja hivi, kuja hivi. Hey! Ready? Ah.
Very good.
Right. Shikilia fundi wa mtambo.
Thank you.
Ambacho kinahitajika na watu wote, sio mtu mmoja.
Inahitajika na watu wote, hata Mungu anahitaji hiyo. Na umefanya heshima, umetulia na sisi, umetuheshimu, umemaliza shule mpaka umehitaji sasa unataka kwenda kwako. Tumekubali, tunakuombea Mungu akulinde tena akupe baraka zote ukifika huko kwako, muishi na amani na furaha na bwana yako. Moigwa gwakorire buya aye gwisi onye ndiri mago onyokokoro baba minto ere narenge kange namorenta onye ndiri sokoro yago oroka arenge moyo kange namorenta erinde ache korora obuya obo gwakorire ki gwaikeraniri. Dada yangu Milika, asante kwa hii kazi ambayo umefanya kulea hawa watoto, kufikisha watoto katika hii kiwango sio kazi mzuri, yani sio kazi rahisi, umefanya kazi. Asante.
Mnasemaje kwa
Hey! K. K. Hey! Haya, haya. Fundi utamu, asante sana. Maureen ninge
Yeah. Thank you very much.
Asante Bwana MC na wale wageni wote mmekuja, chikorera abana bonsi na abachokoro na abairi na abasani na ekanisa na abakwanire mwensi ase Omonene mbuya more bono. Omonene na Yesu abakwe. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Yes, I'm glad to be here. Ninde no mogoko kobera iga iga tiga nkwane ekegusii nario chikorera chionsi chiraigwe. Inche nigo nkoroku Charles Mecha. Naende inche na esokoro ya abana aba. Inki gekogera ngokwana bo? I think I knew Maureen when he was around 8-10 years. Because for the last 18 years, I've been knowing Maureen. Na nilimjua kupitia kwa mama yake, eseng'encho nche Nairobi menyete. Bali mogocha gocha enyangi mwensi mwensi, mtakuja kwangu. Ekero namanyete Joyce, omogusiga agote ng'a nyang'era rotungi na mori yaye nki? Rotungi. Maureen, you are a good granddaughter. We have worked with you this journey from your younghood up to this stage. You know me well, I know you well. And when I remember, wakati Joyce walienda, walipiwa transfer from Nairobi, yeye hata na papa ya Maureen, they came to me and they gave me these children to take care of them in Nairobi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mimi niko sitakuwa na haya ya kusema na mimi nimekuwa mzazi wa Maureen na watoto wenzake wote, because wamekuwa kwa mikono yangu na nimeona heshima kwa hawa watoto. That's why every ceremony katika hii familia na kujikuta mimi niko. Hakuna mwenye kwa familia kwa Mokora ambaye anijui, na kwa upande mwingine najua mzee pale, mama najua na wengine. Kwa sababu ya ile ujirani mama alitengeneza tukiwa Nairobi tukifanya kazi. Akikuja Nairobi anapitia ofisi yangu. Ofisi yangu iko town center. Kwa hivyo wamekuwa na mimi, tumetembea na hao. Kwa hivyo ninafurahia sana kuwa katika boma hili na tena nikakuja kuwa papu yake ama papu yao. Kwa hiyo Maureen, God bless you. You know why I'm leaving mapema and munisamee sababu nitalive because of some certain and circumstances ambao haitaniruhusu tuendelee kuwa na nyinyi, lakini tuko pamoja. When you come to Nairobi, tutakuwa nanyi, tutasherehekea pamoja. Hiyo siku zote tutakuwa tukifurahia kwa ajili ya mtoto wetu mjukuu. Bwana wabariki sana na asante kanisa kwa hii kazi mmefanya. God bless you.
Asante sana.
Asante sana. Mnasemaje kwa mzee Jaduong?
Hebu wawekee kitu, wawekee kitu. Ah, shukrani. Karibu sana uncle.
DJ, Tunamrelease huyu mzee aondoke. I want to say something.
Right.
Mzee alifika hapa lakini alipata
Kuja. Ah ah. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza. Haya, thank you very much.
Ndio hizo presents za maants, picha ikitolewa, mnasemaje kwa hayo? Sasa nataka kushare experience kidogo.
Hey, kiri.
Jaluo.
Kiri.
Majo Kanyanam.
Joka jana.
Haya, Mieluru.
Kiri. Haya, tuangalie picha, tuangalie picha huku. Tuangalie picha huku. Haya. Kula ngoma, kula ngoma. Rongo University. Hao ni wana Rongo University. Wana Rongo University. Nakwambia. Hey. Ameri. Ameri. Hai. Eh. Sana, asante sana. Ah, ah, shikilia basi. Haya, haya. Twende hapo. Mkono juu, mkono juu. Yeah, mkono juu, mkono juu. Yeah, mkono juu. Yeah, mkono juu. Yeah. Three. Hey. Matini. Eh. Eh. Right. Fundi wa mtambo. Rongo. Haya. Eti. Haya, haya.
Ngoja, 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 ngoja.
Shukrani, shukrani.
Hello? Hello?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Microphone karibu na mdomo.
Tumewashukuru kabisa kwa kutukaribisha kwa hii sherehe ya leo. Sisi tunatoka Rongo University, tunafanya na Madam Joyce. She's my boss in the department. We are working with her in the hostel and catering department. And here behind me, we have our colleagues from different departments, not only from the hostel and catering department. And I only have a few words to my daughter Maureen. Maureen, congratulations and thank you very much. I know your mom is very happy because you've made her proud. Up to this point, I want to congratulate you and wish you well in your marriage when you are going to start a new life. I thank you very much. And I would like also to tell your sisters to follow suit. Wawe na huo mfano mwenye elder wao amewaonyesha, the elder sister vile amefanya, wasiaibishe mama. Kwa sababu sisi kama wamama, msichana akikufanyia hivi unasikia kama uko na raha ndani ya roho. Ninasema hivyo kwa sababu hata mimi nimeshuhudia my elder sister pia amefanya the same. Kwa sababu msichana kama ameenda tu, unasikia tu kuwa msichana wako ameleta mtoto, ameshaenda tu bila kujulisha wazazi na wanafamilia, inakuwa ni aibu sana. Lakini sasa vile huyu msichana amefanya, I'm very happy of her. We are all happy as Rongo University fraternity, and that's why we've come here to follow our mom. We usually call her mom in the department, and we don't have much to say for today. We are just happy. Thank you for the welcome. And Maureen, as you go, we thank God For this day, and we ask God to guide you in whatever you are going to do. In everything that you want to do, I would like to tell you that put God first in everything. Continue praying, continue putting everything to God, and all will be well with you. Thank you.
Wow, makofi jamani. Kumbe ndio maana mnafanana. Your daughter mnafanana. Na basi waweke kitu, fundi wa mtambo angusha. Eti? Eti? Haya, anguka. Haya, weka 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 weka. Weka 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 weka. Aweka weka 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 weka. Aweka weka weka weka. Aweka weka. Right. Thank you. Thank you Rongo University Fraternity.
Imefika wakati wake, na nitaweza sema Maureen, umechukua hatua nzuri na umekuwa kielelezo kwa wengine. Hata hivyo, hii hatua ambayo umechukua, kile ambacho kitaweza kukuongoza hata katika jamii yako, utaweza kuchukua Biblia kama principle yako ambao utaweza kutumia katika jamii ama ile familia ambao utaenda kuingia. Kwa hivyo Biblia ndiyo kuna, ukitaka familia iweze kumfahamu Mungu utaweza kutumia Biblia. Ukitaka familia iweze kuwa na hekima, mambo yote mazuri yanapatikana kutoka kwa Biblia. Manake tukisoma katika Zaburi 133 fungu la kwanza fungu la tatu inasema ya kwamba angalieni vile iko vyema watu wakiwa wanakaa pamoja, wakiwa wanapendana. Na fungu la tatu inasema ya kwamba hapo hakutakosa kuwa na baraka. Ndio maana nasema hatua ambayo umechukua uweze kuisikilia hadi tamati, na utaweza kuona mavuno ambao utaweza kupata na mibaraka. Asanteni na wale ambao mmekuja hapa kama mmoja wa wazee wa eneo hili ya Kerina District, nimewakaribisha kwa njia ya kipekee na nimefurahia maana mlichukua hiyo hatua, na Mungu aweze kuwabariki mnaporejea nyumbani. Mungu aweze kuwapatia safari ya neema na jina lake liendelee kutukuzwa. Na shukrani.
Amen. Mnasemaje kwa elder?
Tunashukuru sana.
Unajua nilijua watu watafikiria
Ndio walituma kama representative. Yeah.
Gen Z anasemanga here.
Headmaster staff mnasemaje?
Eh? Eh? Twende, twende. Marie, anguka nayo. Ya, ya, ya. Haya, shikilia.
Wa kwanza kufanya hivi, so wewe ndio utatuambia experience yako. Alafu kukubariki ukienda kwingine, tutatuma pesa na pia kuna bahasha.
Mine is just to wish you all the best and we pray for God's blessing on your marriage.
Wow, sema ya.
Yeah, guys, I'll follow suit to the way Edmond amesema. So, semeni yeah.
I wish you all the best on your marriage.
Thank you very much. You know, now za maparo, mabuda, mambuyu. Yeah.
Ai, shikilia, shikilia. Right.
Yes. Kwanza wageni wa Maureen, amjambo. Amjambo tena. Kwanza ni asante kwa Mama Joyce. Kwa sababu Mama Joyce ndiye amelea huyu, ndiye amelea Maureen, amemtunza mpaka anaonekana vile alivyo ama amefika vile amefika. La pili ni pongezi kwa Maureen kwa sababu umechagua njia mzuri. Kitu tunafanya tu ni kimoja, tunakuombea amani mahali utaenda. Kitu ya kwanza ukuwe na heshima kwa wale wazazi. Wale wazazi wa pili, vile tunakujua wewe ni mtoto mzuri. Joyce ni kama dada yangu, sababu mimi kwangu ni hapa. Siwezi sema Joyce ni jirani, hapana, yeye ni dada yangu. Sasa Maureen ni kama mtoto yangu. Kwa hivyo nakuombea mema mahali utaenda, Mungu akubariki na ujue ya kwamba Biblia inasema kichwa ya nyumba ni nani? Kichwa ya nyumba ni nani? Ni mzee. Umpe heshima, umheshimu, ndio mkae maisha mazuri. Sina mengi la kusema sababu ya wakati, nasema ni shukrani sana. Asante sana.
Shukrani. Besheni tafadhali, nisaidie besheni. Waweke hiyo wanapo. Haya, haya. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Nashukuru. Next tunaenda,
Asante sana. Next ilikuwa program ya guests kuanza kusoma WhatsApp.
alishamaliza.
Sasa wale guests ambao wako na
Wako na chedi cards,
tafadhali, wakati ni wenu. Invitation,
invitation cards, our guests, mabarua.
barua, card.
Simameni tu. Kama uko na card tafadhali simama tu. Tunataka tumalizie moja kwa moja. Ni saa 10, ni saa 10 na dakika 6, manaki itakapo.
Rafiki yangu sasa tumekuja kama marafiki. Nimeleta bahasha kwa rafiki yake mmoja anaitwa Reverend Father Pius. Tumekuja naye kutoka Parish. Joyce, pia nimeleta zawadi yangu kidogo.
Nashukuru sana. Niruhusu, tumebaki tu na watu wawili. Karibu sana. Wekea mama kitu, fundi wa kitambo. Mama anakuja, anakuja. All the shikilia, all children wa mama, all children ameenda pale. Shikilia.
Kama walikuwa wamefanya biashara ya ununuzi wa kikapu, kuna watu washatafuta, msiogope kuingia.
Haya, haya, wekea, weka, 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 weka. Right.
Shukrani. Wacha tukaribishe. Now this is now the family. Hii ndio familia ambao wametuweka hapa kuanzia siku ile walikuwa wanapanga, siku yenye walikuwa walianza kufanya maandalizi haya hadi siku ya leo. Hebu niruhusu nipatie mama aseme jambo, kisha tutaleta kanisa.
Nawasalimu tena, hamjambo. Ni wakati mwingine tena mwema. Tumesimama mbele yenu tukiwapa shukurani tele, tukiwa na furaha tele na tukishukuru Mungu kwa yote, kwa sababu pasipo Mungu, pasipo nyinyi, haya yote yangeweza kutendeka. Mbele yenu ni familia. Baba ya watoto ni kama haikuwezekana kwa sababu ya kikazi, hajaweza kufika. Na kuna mtoto mmoja ambaye hayuko karibu, ambaye ni mtoto wetu mkubwa. MAUREEN ni mtoto wetu wa namba 2. Yeye ndio mtoto wa pili, mtoto mkubwa ni mvulana. MAUREEN ni namba 2, namba 1 kwa wasichana, akifuatwa na kijana mwingine hapa mrefu sana, sijui amenishinda kwa nini. Anaitwa Edmond. Then akifuatwa na mapacha wawili hapa, ambaye ni msichana anaitwa Marina na Elvis. Hii ndio familia. Alafu kuna mtoto ambaye ni wa ndugu yangu, na wakati mwingine nilisema huyo ndugu yangu hata kama ni mkubwa kwangu ni kama tuko mapacha. Sababu ninasema hivyo, tuliachana kwa muda mfupi sana ambao ni karibu miezi 11. Wakati tulikuwa tunakuwa, tulikuwa kama mapacha, tukasoma pamoja, na hakuweza kufika, na akaona ni vema mtoto akuje amrepresent, na ndio huyu anaikutu let down.
Tuseme amina.
Sasa wacha tuendelee kuongea na pia tuendelee kuombeana, haya yote yaweze kukamilika vizuri. Na pia ninachukua hii fursa kuwakaribisha kwa wale wote mtaweza kufika Nairobi tarehe 5 mwezi wa 4, Utawala Satellite. Karibu sana, tutashirikiana pamoja. Asanteni sana.
Fundi wa kitambo unalala. Yeah.
DJ Clifton, the Vibe Master.
Asante sana, asante sana.
Na kitu kama hii hiki wakati kimekuja katikati yetu, hii ni furaha kubwa sana. Sio rahisi, ni rahisi kweli? Wengi tuko na watoto lakini hawajafanya hivi. Kwa hivyo abanyina ililiatango. Kwa majina mi naitwa Rose Andrew, kwangu ni hapa, madam ni jirani yangu. Wakati alinipatia kitu kidogo kama barua, hii barua ni ya maana sana. Hata kama huna kitu kubwa, kidogo tu rudisha na hii barua, kwa sababu ile kalamu iliandika ilitumiwa pesa, si ndio? Kwa hivyo mimi ni jirani ya madam and I'm so called Rose Andrew and I'm from Western. Na nimeoleka hapa. Vile nimezeeka hivi, nilikuja nikiwa msichana. Na miaka nimekaa ni sio kidogo.
Kwa hivyo chenye niko nacho kidogo ndio mimi natoa.
Ginene. Yeah.
Huyu ndiye mama brave peke yake ametoa bila bahasha.
Bila bahasha. Lakini cha kushangaza MC, unajua ni kutoka Western, lakini ukisikiza kwa maneno yake kwa kitaratibu, kuna I mbele ya matamshi. I manake amekuwa Omogusi. Sasa
Alinialika kwamba nikuje, nilimhakikishia kwamba nitakuja, lakini late kidogo kwa sababu tulikuwa na ibada. Madam Joyce ni rafiki na pia pale kwa ofisi yake ndio hapo pia nakaa. Kwa hivyo alionelea vyema kwamba hii sherehe pia nikuje. So Madam Joyce, asante sana kwa kunikaribisha. Nimekuja na Catherine. Catherine pia anafanya Rongo University. Alafu nimekuja pia na mwanafunzi anaitwa Ikombe, ndio yule pale, hajawahi kutembea huku. Alafu kuna pia Rongo University staff ambao walikuwa hapa washaenda. So mi nasikia wanaita tu Maureen, Maureen, sasa sijui ni nani Maureen kati ya hawa. Oh, wewe ndio Maureen. Congratulations eh. Nimekuja na mwanafunzi hapa ili ajifunze. Ikombe, jifunza, alafu pia utualike kule kwenu. Kabla hujaleta ama atoke kwao, tufanye jambo kama sivyo. Ama unaweza kutaka kusema kitu? Sawa sawa. So Maureen, congratulations for doing this. It is a good example for the youths that if you want to succeed, if you want to live well, begin like this from home. Sio kwamba wengine wanatokezea kwa dirisha na wanaenda kabisa, lakini wewe umetoka from the hands of your parents, and that is a good lesson for us. Then finally, life has got a lot of lessons and challenges. Keep on learning. Learn from here, learn tomorrow, learn even wherever you'll be. You keep on learning and everything will be okay. Congratulations and may God bless you.
Thank you, Bishop.
Na nilikuwa nakula nikaonelea nikuje niseme kitu. Naitwa Emmanuel Ekombe. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa 4. Niko fourth year pale Rongo University. Mimi ni mwanafunzi wa communication. Huwa tunadili sana hizi vitu. Madam Joyce huenda nijui, lakini mimi nimekutana naye sana kwa sababu wakati mwingi huwa naenda kuona father ambaye ni mlezi wetu huko shuleni, na father anakaa karibu na Madam Joyce. Tumekuja kujifunza venye father amesema, tulikuwa wengi lakini wengine ni kama wameenda town kutembea kidogo. Maureen, mimi ni mzee pia, niko 27 years. Mwili nimekataa lakini mimi ni mzee na we are here to learn. So if you can bend us, well and good. Otherwise congratulations kabisa kabisa.
Tunaambiaje Ikombe? 27 years ni mwili ndo inarudi nyuma. Acha tutaambia Gen Z, leader wa Gen Z anaitwa nani? Oburu. Sasa you know this body is going backward. Otherwise, thank you very much. Now,
Ambapo Mama Maureen ni member na Maureen by extension. This is our daughter ambaye anafanya harusi. Nashukuru zile kanisa zingine ambazo tumeshirikiana nao katika hii program. Thank you for coming. Hii ndio timu inaenda Nairobi. Na wote wamekaribishwa kutujoin kwenda wapi? Nairobi. Kabla ya kanisa kuzungumza, kwa hii kanisa kuna watu wachache walikuwa task kama committee ya kusukuma miradi na mipango ya story hii. On our behalf, the chair has just left.
I'm a vice chair, lakini secretary yuko hapa, na kwa sababu ni madam, ningempatia nafasi tu aseme jambo on behalf of the committee ya kutakia heri njema. Ndio huyo. Heri njema dada yetu. So
Karibu sana kwa
Madam Dina, you have the opportunity and the mic to say something to the girl who is going.
karibu sana kwa committee. Yeah, committee secretary.
I feel harassed, but there is nothing I can do. Maureen, I wish you well. I know they've done it to make me feel challenged. You've done what I have not done. I'm older than you, but soon I'll join you in that bandwagon. I wish you well in your marriage life. A lot have been said, a lot will be said, but above all, may the Lord bless you. I was supposed to comment about the committee or something. Hiyo si imetosha? Okay, I was the secretary in charge of the committee. We've met with your mama during the arrangement and everything. We did where we could. Thank you, the church members, for your contributions. Mlitusaidia sana. You saw that the day was a success. And mahali mulitoa, Mungu awarudishie na mbarikiwe sana. Madam Joyce, thank you for hosting us. Tumekunywa chai kwa hii nyumba, not once, not twice, very many times. Kama leo nilikuwa nimepromise nakuja kukula. You remember that thing? Yes, and I made sure I ate the chicken. May the good Lord bless you. Mahali mulitoa, Mungu akubariki, and may your blessings always overflow.
Mnasemaje kwa secretary? Kuna watu walikuwa in charge ya kupanga sitting arrangement. Hebu inua mkono watu waone sitting arrangement hapa. Thank you very much. Mliona walifanya kazi mzuri
Kabisa.
Kuna watu walikuwa ushers. Na mimi najua nimewahi kuwa usher sometimes back. Na nilipokuwa usher tulikosana na watu. Na sikupata nafasi ya kuomba msamaha kwa sababu it was online on duty. Nataka kupatia one of you aweze kusema jambo vile ambavyo ametukaribisha. Mzee John Begi naweza kuzungumza jambo moja. Na hapa yeye alijitolea anasema mimi nitakuwa usher kukaribisha watu. Sasa tuambie vile umetukaribisha leo.
Mbuya more omong'ina Joyce mbuyore, buna riria igoro twatebete ng'a Joyce abwo nka gose mbwone, naende ekeene mbwone nki Joyce aiga ase amenyete na oboremo bwa tata, momura ominto omobegete iga iga. Igo bono naende chinsa chinde na omwana oito, gose na omwana one. Mbuya mono so ogoika ekanisa abageni baito na wote ambao walifika hapa. Sisi tunasema asanti. Hatukupata changamoto ingine mbaya. Ile yenye ilionekana kidogo. Kila soko iko na asanteni. Kwa majina ni John Wegi Obiri, hapa ni nyumbani. Asante.
Unasemaje kwa Jaduong? Unasemaje kwa Jaduong? Asante kwa kujitolea kufanya kazi. Sasa nataka kumaliza. Lakini kabla nimalize, because nitapokeza chairman welfare kwa crowding speech ya church, wacha nimpatie mama mmoja ambaye
Habari zenu? Hii leo ni siku ya furaha. Hakika Mungu ameitimiza. Sisi kama waja wake tunaomba, lakini Mungu ndiye anakamilisha, amekamilisha. Tumefurahia sana. Msichana wangu Maureen, I'm very proud of you. Thank you for having made us proud. Tunamwombea mema, Mungu aweze kumbariki. Familia ni Mungu alianzisha pale mbinguni. Akasema na sisi kama waja wake tufuate ule mfano, na hakika tukiona hivi tunafurahia. Mimi sikufanya nikiwa msichana, sasa ndio nataka kuifanya. Haleluya! Nawaalika wote, hivi karibuni, miezi michache tu tutaimba pale nse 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 nse. Karibuni sana, na utakuwa MC.
Lazima nikuje. Ya, so seme ya.
Sasa shika mic. Kwa sababu amesema habari kubwa na amebahatika kuwa kwamba mpenzi wake ako karibu, huyu ataenda kufanya hali ili
Ako wapi? Ako wapi?
Na basi mwenye yule kijana mimi ni msichana sasa. Yule kijana nimemchagua mwenye atakuwa mume wangu wa maisha, anaitwa Gideon Lumumba, ni mchumba wangu.
Ndio hiyo. Simama hapo mpige picha karibu. Haya.
Kama whatever I was going to say has evaporated. Lakini wacha nijaribu kuona ile imebaki. Our chief guest, Maureen, vile nilisema kwanza, we want to congratulate you as a church. You know you are gifted in smile.
Wow.
Some of us preserve the smile for Christmas. So
And New Year.
we don't smile anyhow. But now ile ya Christmas, mama amesema ni preserve said for that particular day. So Joyce, oyo no machogo minto bali bakitale bagete ng'a nosobo, huyu ni kutoka nyumbani. You are very lucky. Huyu mtoto amefungua njia. Mwenye atapitia hiyo mlango ambao Maureen amefungua atapoteza vitu vingi sana. Kwa hivyo wale ndugu zake niliona some are twins. We were present to have twins. So we want to congratulate you. I want to remind you that siku ambayo zimebakia tuende Nairobi ni chache. Kwa hivyo inamaanisha kwamba by Saturday we are finalizing the list and the transport to Nairobi. Kwa hivyo you have these few remaining days, muhakikishe tumeenda wapi. I will be very proud, Maureen, to be in Nairobi for the first time. So Nairobi naiona kwa picha, naona nyumba imebeba nyumba ingine, nyumba zinabebana, tutaenda tusione. Tutapitia, we shall instruct our driver tuende tupitie hiyo barabara, tuone parliament, tuone State House,
Lakini ubebe boti ukienda Nairobi.
tuende uwanja wa ndege, tuone ndege. So I'm telling you why we are going to Nairobi. Hatuendi harusi peke yake, because hatutakuwa na with another opportunity to go to Nairobi.
Unaenda kutuari.
Tutamaliza harusi tuwe tourist. Otherwise, Joyce, I want to congratulate you because you have mentored this girl very well. Mpaka sasa, sasa ingekuwaje nikuje kukaa hapa? Ha? Kama ungetunza huyu msichana ukampeleka shuleni na akakubali akasoma mpaka jamaa mwingine kutoka mbali sana akamuona. Unajua kama angekuwa hapa angeonekana wapi? Kwa hivyo want to congratulate you, na sasa Mungu akubariki. Hizi siku zimebaki, tunaomba Mungu atuongoze kwa kila jambo, such that that day ikuwe ya maana and very successful. Otherwise, thank you, Master of Ceremony. Tumesikia mama amesema utakuja.
Lazima nikuje.
Lakini sasa
Okay, yes.
utakuja kutakuwa na mbuta.
Na ile kuku ambayo inapiga somersault natumianga. Yes. Na as you do that, tuko na harusi.
Thank you very much.
Hiyo
Ya kwanza amesema yake. Si unakumbuka?
nimekumbuka. Ya pili,
Tunakuja. Alafu hii inakuja nyuma yako. Wewe ndio unatangulia. Na ya tunakuja. Tuseme ya. Continue.
Wenu wenye walikuja katika sherehe ya Maureen, wote nimewashukuru kwa kuja kwenu. Moso nimeshukuru sana Pastor, abarisi be kanisa ase egasi mwabeire mogokora engiya, tiga Nyasaye abamente chinguru naende mogende gokora egasi ya Nyasaye. Wote vile tumesikia tumealikwa, na ninche nimuche mumbare ase egari eywo yaino ya ekanisa. Na inche ndoe nifike Nairobi. Nitashukuru sana. Muendelee kuwa na huu roho, muendelee kuwa na hii roho ya kusaidiana, kushirikiana. Yaani tumefurahia kabisa, tumefurahia uwepo wenu, tumefurahia shughuli yenye mmefanya, tumeshiba, tumekula, mbarikiwe sana. Abalisi mbarikiwe sana na Mungu aendelee kuwafungulia njia. Wale wenye wanasafiri kwa magari tunawaombea mema. Wale wenye wanasafiri kwa mguu wote mfike nyumbani salama, tungoje hiyo date 5. Asante.
Sasa tunasalamiana tukiweka. Yes.
Shangwe, furaha, nderemo, siku hii ya leo.
Shangwe.
Shangwe, nderemo, siku hii ya leo. Shangwe, nderemo, siku hii ya leo. Furaha twafurahia sote, twamshukuru Mungu, awalinde awatunze maisha yenu yote, twafurahia. Ninyi sasa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Bwana harusi nawe bi harusi, leo hii mwaunganishwa. Ninyi sasa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Shangwe, furaha, nderemo, siku hii ya leo.
Shangwe.
Shangwe, nderemo, siku hii ya leo. Shangwe, nderemo, siku hii ya leo. Twafurahia sote, twamshukuru Mungu.
Sana, nimetembea sana. Mahali sijafika ndani na hapa mbele nitafika ni ndani ya Mombasa. Lakini kwingineko nimefika. Joyce, dada Joyce alipokuwa anajitayarisha ama alikuwa anatengeneza sherehe hii, alinielezea, alinipigia simu, nikaenda kwa ofisi yake. Tunafanya naye kazi, ingawaje ni mkubwa wangu kwa department nyingine, lakini niko kwa department yako kwa hostels and catering, mimi nikiwa kwa central and services operations. So I'm an engineer by profession. Usinione hivi hivi. Hello, I'm an engineer by profession. Lakini hii yenye nafanya ni part time job kwa sababu Kenya ya leo imekaa ngumu. Usipokuwa naweka ile ya services and operation. Nilisema what's my profession? Ndio hiyo. Ndio hiyo. Otherwise, thank you very much. Kama uko na sherehe kama hii, kanisa, kama uko na launching, mimi nakuja. Sawa sawa. So long as kuna wageni wale wa kufinya na kutoa pesa. Akili ya kuwafinyia uniachie. Waambie mkuje. Na mimi nakuja na vinya. Alafu natoa. Haleluya. Ndio hiyo. Karibu sana.
Being in this family and for these programs has been a blessing. Na tumekuwa tukisoma one or two lessons that we have picked from here. But lesson kubwa kabisa ni encouragement kwa young people in our church and even in our community. Na hao watoto ambao mmeketi hapa, tafadhali mnapokuwa, iweni watu watiifu, iweni watu ambao wamejikanya, na iweni watu ambao wako tayari kuzingatia na kufuata programs za kanisa kama hizi.
Hawa wazee na wamama mnaowaona hapa wameketi hapa, hawangeketi hapa ikiwa they didn't have the right intention for this program to be successful. And we promise you that hata Maureen akimaliza next month na wewe ulete yako April, ile effort na energy ambayo umeona kutoka kwa kanisa yetu utaiona hivyo, na hata ikiwezekana mara double. So we want to encourage our youth muendelee na mambo kama haya. To our guests ambao tulikuwa tumeinvite, tunataka kuwashukuru sana kwa sababu ya kuacha kazi zenu na kuonelea kwamba ni vizuri kuja katika hii program ya kumtakia heri dada yetu ambaye anafanya harusi. MC, kitu hukutaja hapa na nilitaka utaje ni kwamba sasa kumekuwa na uhusiano maarufu sana baina ya this region na region yenu. Sio mambo ya kazi tu. Najua Maureen anaenda kupika mahali inaitwa Siaya Kebab.
Oh. Maureen, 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 Maureen.
Takiwacho gimoro kanyo mondo
Karibu sana Siaya County, ingawaje mimi ni Migori County. Yule jamaa anapenda kusema dhidala kuso.
ukidhida.
Ok dhidala. Simrudi dhidala kuso. Dala, mimi ni Migori County.
Anaitwa Mark.